Matumaini yangu kwamba hujambo, karibu sana kwenye kipindi cha Diplomasia, kipindi ambacho tunajadili masuala mbalimbali ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa, tukijifunza pia kutoka kwa watu ambao waliwahi kufanya vizuri katika uga wa kimataifa. Na leo hii tumebahatika kutembelewa hapa kwenye kipindi chetu na Profesa Anna Tibaijuka aliyewahi kufanya kazi Umoja wa Mataifa, lakini kubwa zaidi akihudumu kama mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia makazi UN Habitat. Tutazungumza zaidi hapa kuhusiana na utumishi wake kimataifa na mengi ambayo huyajui kuhusiana na Profesa Anna Tibaijuka, hasa katika ushiriki wake kwenye masuala ya kimataifa, basi utayajua hapa. Profesa, karibu sana.
Asante.
Habari za muda huu?
Ni nzuri.
Naam, miaka 2000 wewe na Dr. Asha-Rose Migiro mlikuwa wanawake wawili kutoka Afrika ambao mlikuwa kwenye nafasi za juu kabisa za Umoja wa Mataifa. Na hii ilikuwa ni heshima sana kwa nchi yetu kwa sababu wote mlikuwa mnatokea Tanzania. Wakati tuanzie, ulianzia wapi mpaka kuanza kutoa huduma ama kufanya kazi Umoja wa Mataifa?
Sasa mimi kama ulivyosema, naibu katibu mkuu Asha-Rose Migiro yeye alinikuta mimi nikiwa Umoja wa Mataifa. Tayari nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani UN Habitat, na mimi nimekaa katika Umoja wa Mataifa kwa miaka 12 nikitokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu niliondoka nchini mwaka 98, lakini mimi nilikwenda kama mtaalamu, sikwenda kama mwanasiasa kule. Walitangaza kazi, shirika la biashara la Umoja wa Mataifa liko Geneva, linaitwa UNCTAD. Wakatangaza kazi ya ukurugenzi wa nchi zinazoendelea. Ni ushindani wa kimataifa, na Mungu akanijalia alhamdulillah, nikavuka, nikawa nimepata hiyo kazi Geneva. Kwa hiyo watu wengi hawa wanasikia UN Habitat, lakini hasa safari yangu ya kwanza ilikuwa ni UNCTAD kwenye shirika la biashara na maendeleo duniani ambalo liko Geneva. Sasa pale nikafanya kazi kwa miaka miwili, 98, 99. Sasa mwaka 2000 lazima nikiri kwamba Mungu akanijalia sifa zangu zikawa zimejulikana julikana kwa katibu mkuu Kofi Annan, ndio nikapata promotion sasa. Nikateuliwa kuwa Assistant Secretary General. That means nikawa katibu mkuu msaidizi, Assistant Secretary General. Na ukipata nafasi hiyo ndio unaweza sasa kuwa mkurugenzi katika Umoja wa Mataifa. Ndio sasa nikawa mkurugenzi wa kilichokuwa kituo cha makazi duniani inaitwa United Nations Center for Human Settlements at Nairobi. Kwa hiyo ndio nikaja Nairobi, lakini nilitokea kwenye shirika la uchumi la biashara liko Geneva, UNCTAD.
Mwaka 2002 mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulikuchagua sasa, manake hicho kituo kilipandishwa hadhi baada ya kuonekana umefanya kazi nzuri na inafaa sasa kuwa shirika. Ukachaguliwa kuwa mkuu wa kwanza kabisa wa shirika hilo. Ilikuwaje?
Kwa hiyo na mimi Mungu akanija. Sasa tuseme kwamba kama nilivyosema, nimehamishwa kutoka, nimepata transfer, uhamisho kutoka shirika la biashara, nimekuja sasa shirika la makazi, kituo na marehemu Kofi Annan Secretary General alivyoniambia kwamba hali ya makazi duniani ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo ni lazima tuboreshe. Umoja wa Mataifa lazima waendelee kuhamasisha wananchi raia kupata what we call the habitat agenda, kitu kinachoitwa haki ya kuishi vizuri. Makazi duni, vibanda, mitaa, uchafu vilikuwa vimekithiri. Kwa hiyo sasa ndio mimi nilipofika Nairobi ndio kazi yangu nimepewa nafasi ya juu kabisa, ukizingatia kwamba baada ya miaka miwili Geneva sasa ndio nimepata hiyo promotion, ilikuwa inabidi nifanye kazi kwa bidii. Sasa ndio ikaonekana mfumo ule wa kuwa na kituo hauwezi kuwa na nguvu. Shirika la UN Habitat limekuwepo tangu mwaka 76, lakini ilikuwa halijulikani. Kwa hiyo ndio ikaonekana kwamba pana tunataka program, ndio sasa Baraza la Umoja wa Mataifa likabadilisha. Ilibidi Secretary General Kofi Annan aende kwenye baraza kuomba, maana ile ndio kama bodi ya shirika. Dunia inaendeshwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lazima nchi zote zikubaliane, zote 193 zote lazima zikubaliane. Zikakubaliana kujenga nani, kupandisha hadhi. Sasa hadhi iliyopandishwa ni zile nafasi ambazo ni lazima uchaguliwe. Pale hakuna cha maalum pale. Inabidi upigiwe kura.
Na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kupendekezwa. Kwa hiyo kidogo ilikuwa shughuli. Sasa kituo ile kazi ya Assistant Secretary General hiyo nilikuwa nimeteuliwa. Sasa najikuta nimezalisha sasa, kazi ni nzuri nimefanya, lakini sasa nimezalisha nafasi ya kushindania sasa. Lazima ishindaniwe, ipigiwe kura. Na kusema kweli, na marehemu Balozi Daudi Mwakawago ndiye alikuwa balozi wetu Tanzania kule, tulikuwa tujajipanga kwa kampeni, lakini lazima nikiri kwamba yule mzee naye Mungu amweke mahali pema peponi, na mwenyewe akafanya fanya diplomacy pale, maana yake unazungumza diplomasia. Hivi vitu vinataka watu ambao wamebobea katika diplomasia, watu wasiopiga piga kelele, lakini wanafanya kazi taratibu. Kwa hiyo na Secretary General Kofi Annan, tuseme kwa neema basi nikapendekezwa sasa. Hapo sasa ndio kazi nikawa imeondoka, ikabidi nipendekezwe upya kama ninachagulika kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika jipya la UN Habitat, na Mungu akajalia nikawa nimechaguliwa kwa kura zote.
Ndio, ndio.
Ndio.
Na ukawa mkurugenzi wa UN Habitat. Ulikuwa Nairobi.
Ndio.
Na Nairobi kule pia ulikuwa unasimamia ofisi za Umoja wa Mataifa. Tunafahamu ofisi za Umoja wa Mataifa ziko nne duniani kote, Nairobi, New York, Geneva, Vienna pia.
Ndiyo. Na Vienna sasa.
Wewe ukapewa kusimamia Nairobi. Hili jukumu lilikuwa ni jukumu la pembeni zaidi ya la kuwa mkurugenzi wa UN Habitat ama lilikuwa ni sambamba na jukumu ambalo ulikuwa umepewa la kusimamia shirika hili la makazi?
Sasa nadhani kwa lugha zetu useme kwamba ni kofia. Sasa hapa tuna lugha yetu, nadhani sijui kama kizazi chenu mnajua, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kusema kwamba na kofia moja au kofia mbili. Kwa mfano kama katika taifa letu rais wa nchi ana kofia mbili, ni mwenyekiti wa chama tawala na pia ni rais wa nchi.
Ndio.
Sasa pia kama ilivyo sasa pale Nairobi, pale kofia mbili zilikuwepo mpaka hapo mimi nilipoleta mageuzi mengine, kwa sababu mimi nilipofika pale nilikuwa naonesha, nikachaguliwa sasa, nikateuliwa kuchaguliwa nikawa mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani. Lakini pale Nairobi kuna pia shirika la mazingira duniani, UNEP. Kwa hiyo pale kuna mazingira mawili. Katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Nairobi ndio makao makuu ya mazingira. Tunaziita environmental programs. Ziko based Nairobi. Yani ndio maana ni makao makuu ya UN kwa namna ya mambo ya mazingira yako Nairobi. Kwa hiyo kuna UN Habitat ikiangalia mazingira yaliyojengwa, the built environment, lakini una UNEP ikiangalia kijani, the green environment, yote yako pale. Sasa hili shirika la UNEP hili ni shirika kubwa sana pia. Kwa hiyo mimi nilipochaguliwa nilikuwa na mkurugenzi wake Mjerumani Dr. Klaus Töpfer, yeye ndiye alikuwa na kofia mbili, akiwa pia mkuu wa kituo cha Nairobi. Sasa alipostaafu 2006 kufuatana na sheria za UN, mimi ndio nilikuwa mkubwa sasa. Kwa hiyo nikapewa sasa kofia ya pili, kwa hiyo nikawa Director General of the United Nations at Nairobi.
Ndio.
Inaitwa UNON. Mambo yote ya UN yanakuwa chini ya ile ofisi. Sasa pale ile ni nafasi ya uteuzi sasa ile. Unateuliwa na katibu mkuu kumwakilisha katika makao makuu ambaye yeye sio mkazi. Kwa hiyo nikawa Director General na nikawa na kazi ya siasa. Kwa mfano, wakati wa uchaguzi wa Kenya 2007 ulipovurugika, mimi ndio nilikuwa kwenye center ya hiyo kashikashi. Kwa sababu pale sasa nilikuwa nafanya kazi ya siasa kama watu wa Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba Kenya haisambaratiki. Kwa hiyo nikawa na kazi mbili pale. Na hiyo Director General sasa wakati nina nafasi ile na ndio Asha Rose naye bahati nzuri akawa amechaguliwa kwenda kule New York kumsaidia katibu. Kwa hiyo tukajikuta wote tupo katika nafasi hizo. Na ilitokea alipokuja Nairobi mimi ndio nilimpokea. Kwa hiyo nakuta sasa Mtanzania alikuwa anampokea Mtanzania.
Na ilikuwaje kwako miaka hiyo 2007 bila shaka mkajikuta sasa kama nilivyosema mwanzoni, wewe na Dr. Asha Rose mko katika nafasi za juu kabisa na wanawake kutoka Afrika pekee ambao mko katika nafasi moja akiwa naibu katibu mkuu, mwingine akiwa mkurugenzi wa UN Habitat. Ilikuwaje kwako na pengine sasa kufanya kazi kwa pamoja ilitokea katika mazingira gani?
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri sana. Kwanza Asha Rose namfahamu, yeye ni mwanasheria, mimi ni mchumi, wote tunatoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na wote mlikuwa mnafundisha
Wote tunafundisha. Kwa hiyo wote tunatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam la kwanza. Lakini pia ilikuwa ni vizuri kwangu kwa sababu kiumri mimi ni mkubwa wa Asha Rose, namzidi kwa umri tena kwa mbali kabisa. Kwa hiyo pia nilikuwa nafurahi kuona kama na mdogo wangu na yeye anakuja, tunapeana taarifa, tunaelekezana.
Yeye ni mwanasiasa, alikuwa anatokea katika siasa za Tanzania. Kwa hiyo mambo mengi ya nyumbani pia alikuwa anayajua labda tuseme kuliko mimi ya kisiasa, na mimi ya UN nilikuwa nayaelewa elewa kuliko yeye mgeni. Kwa hiyo tulikaa vizuri sana, tukashirikiana, tukapeana briefu, na mpaka hapo mimi nilipoondoka 2010 nikamwacha yeye, alikuja kutoka baadaye. Kwa kweli tulifanya kazi kwa ushirikiano sana.
Mbali na kabla tujahama hapo kwenye UN Habitat, ilikuwa Nairobi.
Ndio.
Na Nairobi ni moja ya ofisi nne kubwa kabisa za Umoja wa Mataifa duniani. Unadhani kwa nini kwa upande wa Afrika Kenya, Nairobi ilichaguliwa ama ni vigezo vipi ambavyo vilitazamwa?
Unajua huo uamuzi sasa, uamuzi wa kuifanya Nairobi iwe makao makuu ya Umoja wa Mataifa ni wa mwaka 1972 katika mkutano wa mazingira wa Stockholm. Kwa hiyo hivi vitu vina historia ndefu ndefu, nitazifupisha tu. Kwa hiyo iliamuliwa kwamba Nairobi 2072, 1972 kwenye Stockholm Environmental Conference ya kwanza kabisa iliyoanza kuzungumzia mazingira. Maanake mazingira yalikuwa yazungumziwi kwa ngazi ya Umoja wa Mataifa tangu mwaka 45 wakati UN, wakati Umoja wa Mataifa unaundwa baada ya vita ya pili ya dunia, mazingira yalikuwa yazungumziwa. Lakini kuja kufika 72 ilionekana kwamba lazima jumuiya ya kimataifa izungumzie swala la mazingira. Kwa hiyo sasa Afrika lazima tukubali Nairobi ni mji unajulikana, umetutangulia katika mengi na wakati mwingine kutangulia ni kufika. Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba tunapeleka mazingira, swala la mazingira katikati ya Afrika. Kwa hiyo na sisi sasa nchi zetu, viongozi wetu, hapo nazungumzia wanasiasa Mwalimu Nyerere, Indira Gandhi, viongozi wanaharakati wa nyakati zile, ndio wakaona kwamba na Afrika nayo ipate makao makuu, headquarter, na ikaonekana Nairobi ni katikati ya Afrika, panatosha. Basi kwa hiyo ikawa imeamuliwa hivyo.
Ukiwa mkurugenzi wa UN Habitat, lakini pia ulipewa majukumu mengine na katibu mkuu.
Ndio.
Kwa mfano mwaka 2005 ulitumwa Zimbabwe kwenda kuchunguza ile ilikuwa inajulikana Operation Murambatsvina ambayo ilikuwa inaonekana kwamba inawaondoa watu ambao wanasemekana wako sehemu ambazo hazitakiwi, lakini ikaonekana kama ilikuwa inafanywa katika namna ya ubaguzi, wale watu ambao walikuwa wanaonekana maeneo ya upinzani na nini, wao ndo wanaathirika zaidi, na baadaye kwenye ripoti yako ukaja ukakiri kwamba haikufanyika kwa njia ya haki. Hebu tuambie ni kitu gani ulikiona katika ile operation, moja ya vitu ambavyo vilivuma sana wakati huo?
Na lazima ni vizuri umeniuliza hiyo, umeniuliza swala hili la Operation Murambatsvina, Operation Restore Order. Marehemu Rais Mugabe alikuwa ameshachoka na vurugu za mjini. Zimbabwe aliyoirisi mwaka 80 imebadilika, watu wako mjini wanajenga kiholela, wanafanya wanavyotaka. Nadhani purukushani ambazo naziona sasa hivi hapa katika swala la machinga ndio kidogo ilikuwa imeikumba Zimbabwe. Sasa mimi nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani. Kwa hiyo mimi ndiye nilikuwa na portfolio ya upangaji miji, lakini ile kazi nikatumwa, sikutumwa sasa kama mkurugenzi wa Habitat, ilibidi nitumwe kama mwakilishi wa Secretary General. Kwa hiyo na yenyewe unapandishwa hadhi, unaitwa Special Envoy. Kwa hiyo nilikwenda kwamba Special Envoy of the Secretary General on the issues of settlements in Zimbabwe. Kwa hiyo na yenyewe katika wadhifa, kwa hiyo nikapewa kofia ya tatu sasa kama Special Envoy, nikaenda na delegation kwenda kwenye ukaguzi, ilikuwa ni inspection. Maanake watu walikuwa wanasema kwamba Zimbabwe watu wameuawa, watu wako nje, vurugu. Kwa hiyo nikaenda. Kusema kweli, nilikwenda kule kama mtaalamu wa Umoja wa Mataifa, lakini pia lazima nikiri kwako kwamba nilikwenda kama Mtanzania. Maanake da, huyu mzee Mugabe nilikuwa namsikia. Sisi tumekuwa tunajua Mugabe ndiye baba yetu, amepigania uhuru. Sasa hawa wazungu wanataka mimi nikafanye nini jamani? Basi nikamwambia Kofi Annan, mimi naenda, lakini lazima nikiri kwanza, marehemu Balozi Mbita ndiye alikuwa balozi wa Tanzania Zimbabwe, Harare. Nilimtafuta kwanza kabla sijafika. Sema, Mheshimiwa balozi, nimetumwa huko na Kofi Annan, kuna nini huko? Huyu mzee wetu tunamuokoa vipi? Mimi ile taarifa yangu niliandika kizalendo sana. Sana. Nadhani Secretary General pia kwa kunituma mimi na mwenyewe kidogo, unajua mambo, maana tulikuwa tumeshajua watu wamechemsha kule, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo nilipofika pale, na yeye alinipokea mzee Mugabe na huyu Rais Mnangagwa. Mnangagwa huyu ndiye nilikuwa nazunguka naye huyu wakati ule alikuwa ni waziri wa maendeleo nadhani wakati ule.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo wakanipokea, mambo yameshavurugika, wamebomoa nyumba za watu. Kwa kweli watu waliteseka sana. Na ile taarifa yangu watu wanasema kwamba nililaumu serikali, nilisaidia serikali kwa sababu mambo yalikuwa mabaya sana. Na uone mambo haya hayaandikwi sana, lakini historia za kweli zitakapoandikwa, watu walioumia, mimi nilitumia takwimu za serikali, watu 700,000 kupoteza makazi, lakini takwimu za ukiangalia ilikuwa zaidi ya watu milioni 2. Unajua, unapobomoa nyumba za watu katika makazi holela kama ya kwetu, wewe kwa mfano unaweza kujitia kwamba sasa hivi mimi nasafisha Manzese nabomoa kila kitu, lazima uwe mwangalifu. Wewe unaweza ukafikia kwamba unaona nyumba za Manzese, lakini hujui kila nyumba ina watu wangapi. Kwa hiyo kilichotokea sasa, Rais Mugabe, kwa sababu miji ya Zimbabwe imepangwa vizuri sana katika dunia, sio Afrika, katika dunia nchi zenye miji iliyopangwa na Zimbabwe ni mojawapo. Kwa hiyo barabara, maanake kumbuka wakati wa mkoloni, wakati wa Smith walikuwa wanapanga ile miji na Waafrika walikuwa wana nafasi. Sasa walipopata uhuru, Waafrika hawezi kupata viwanja, kwa hiyo wakaenda nyuma wakagawana zile nyumba. Ni kama vile ukienda Magomeni, Magomeni imepangwa vizuri. Sasa zile nyumba za Magomeni si kuna uwani? Kwa hiyo pale mbele barabarani unaona ule mlango, lakini kumbe kule nyuma familia moja zimeshakuwa familia 10. Sasa Rais Mugabe aliagiza jeshi la Zimbabwe kubomoa nyumba, na jeshi la Zimbabwe ni jeshi limepigana vita. Sasa linapokwenda kubomoa hakuna kinachobaki. Kwa hiyo kidogo nilikwenda kule, niliandika taarifa na nilipata fursa kuongea na Rais Mugabe ana kwa ana, wawili kama hivi tulivyo, na nikamuuliza sasa, Rais, mimi ni Mtanzania, sisi ni watoto wako. Sasa hii ni hawa watu. Rais ananiuliza, alikuwa hajui ni watu wangapi wamepoteza makazi, na tulishakubaliana na Balozi Mbita, Hashim Mbita, kwamba sasa wewe usizungumze lolote mbele ya kadamnasi, upate nafasi tu mkiwa wawili, na ndivyo nilivyofanya. Na lazima nikiri kwamba katika vitu ambavyo naandika andika kwenye memoir zangu utaona hiyo interview yangu na Rais Mugabe. Mimi mwenyewe kama mpenzi, kama mshabiki Mtanzania, mtoto wa Nyerere, sisi tumelelewa kujua kwamba huyu ni baba yetu. Sasa lakini watu wako barabarani, Waafrika wenzake, manake walifukuza watu kwenye mashamba. Sasa kwenye mashamba hawa watu sasa Zimbabwe wanasema hawa ni wa Malawi, hawa ni wa Zimbabwe, lakini hawa ni manamba waliokuwa wanafanya kazi kwenye mashamba. Kwa hiyo walikuwa ni wengi mno, na baada ya kuvuruga yale mashamba uchumi ukalegalega. Unajua hivi vitu kubomoa ni rahisi jamani. Na watu wengi wanapenda sana kubomoa, lakini ukishabomoa, kwa hiyo kidogo watu ambao sasa watu wale waliokuwa wamejenga mjini na wale waliofukuzwa kwenye mashamba ilikuwa ni zogo, vurugu, vurugu. Lakini ripoti yangu ikalenga kutafuta mwafaka.
Ndio. Ulipohusianisha hapo na ambacho kinaendelea hivi sasa Tanzania, nikatamani ushauri kidogo tu kuhusiana na mpangilio labda huwa wa machinga ambao mchakato ambao unafanyika hapa nchini kwetu kama mtaalam.
Kwa sasa hivi. Mimi kwa swala la kwa upande wetu wa Tanzania, wala sio kama mtaalamu. Kwanza nimeandika kitabu. Nina kitabu kimeandikwa mwaka 70, mwaka 96 na kitabu cha Social Poverty and Social Exclusion in Tanzania. Utakigugo baada ya hapa. Utaona niliandika na Profesa Kaijage. Wakati wa machinga walipoanza kuonekana mijini, tulifanya research Kariakoo, hawa watoto wanatoka wapi? Neno machinga ndio limeingia. Kwa hiyo nimeandika kitabu cha Poverty and Social Exclusion ambacho kilitabiri yote haya. Na kusema kweli, wakati mwingine sisi wasomi vitu vyetu vinakaa tu huko labda vifanyiwi kazi. Lakini tuliona kwamba hili tatizo ni kubwa, na hili tatizo la vijana hawa, vijana wetu, linaanzia vijijini, kwa sababu linaanzia na tatizo la ardhi vijijini, na linaanzia na tatizo la makazi vijijini, na linajikita katika operation Sogeza iliyohamisha wananchi kwenye vijiji. Na ndio maana machinga wengi walianza kutoka kusini Mtwara, kwa sababu hali ya vijijini baada ya Mwalimu Nyerere kubadilisha mfumo wa makazi vijijini, wale watoto wakikua wakibalehe, baba zao kwa kawaida walikuwa wanawaambia nenda uchukue, utafute mji wako uanzishe shamba. Sasa kile kizazi kile cha operation vijiji walipoanza kukua, wakaambiwa kwamba ukienda kule porini serikali itakurudisha. Kwa hiyo wale vijana wakawa hawana kazi ya kufanya, wakaamua kuja Dar es Salaam.
Hiyo ni grupu la kwanza. La pili lilikuwa linatokea hasa mkoa wa Kagera na mikoa ya Ziwa kwa sababu ya ukimwi, janga la ukimwi. Watoto wengi waliopata ile tashitashi ya kuwa yatima na nini, na wengi wakaishia mitaani. Kwa hiyo sasa mengine yakafata. Kwa hiyo ukiniuliza kwa ufupi tu, tusije tukafanya yale ya Zimbabwe. Na hasa kama mimi nikiwa hapa, tuko watu kama wanataka ushauri, na ukiniuliza mimi ushauri mbona ni rahisi.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni utamaduni. Lazima akina sisi, mimi, wewe, tuache kuwa tunanunua vitu barabarani, twende kwenye masoko. Sasa ukishasema kwamba hakuna kununua vitu barabarani, lazima uende shopping, basi hawa vijana watakuwa kwenye sehemu zao, watapangiwa na sisi tunafuata. Lakini sasa hivi unamchukua kijana unamtupa kwenye Machinga Complex, hakuna naye kwenda kule. Watu wote wako pale Uhuru wananunua vitu barabarani. Hata ukiwa na complex hakutapata mtu. Kwa hiyo ndio dawa yake, lakini sio nguvu.
Nguvu isitumike.
Nguvu ikitumika haitasaidia sana.
Tukiwa tunamalizia, Profesa, unauonaje mwelekeo wa diplomasia ya Tanzania hivi sasa?
Hapa na kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Nikiri kama mwanamama, kama mwanaharakati wa kike, Baraza la Wanawake Tanzania na vitu vingine ambavyo nimefanya, sisi tunajivunia sana kuona kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambao kwa hiyo zile kelele vuguvugu zimezaa matunda na Mungu akajalia sasa hivi tuna rais mwanamke. Kwa hiyo unamtakia mafanikio. Lakini pia mimi nimefanya naye kazi nilipokuwa waziri, nimefanya naye kazi. Tulikuwa pamoja kwenye kamati kuu ya CCM, kwa hiyo unamfahamu. Najua uwezo wake ni mkubwa sana, ni mtu mmoja mtulivu, hana papara. Kwa hiyo na mtu yote ambaye hana papara huwa anafanikisha mengi. Na unaona tayari kwa muda mfupi sana vitu vingi vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa kurekebishwa amevirekebisha, vya kuendeleza unaona anaviendeleza. Kilichobaki ni sisi sasa kumpa support. Lazima tumpe support kwa sababu watu wanasema Roma haikujengwa siku moja. Lakini Samia Suluhu Hassan mimi nina imani naye kubwa, na kwa diplomasia kwa mfano unaona uteuzi wake, ana Balozi Liberata Mulamula ambaye ni mwanadiplomasia aliyebobea na ambaye atatusaidia sana, kwa sababu mimi ni mke pia wa balozi. Marehemu mume wangu alikuwa ni balozi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nimekulia kwenye diplomasia.
Ndiyo.
Na ile kazi naijua. Na Liberata naweza nikasema kwamba ni samaki kwenye maji. Huyo lazima ataogelea tu.
Ndiyo.
Kwamba ataogelea, ni mwanadiplomasia professional, lakini pia kwa haiba yake, sio kazi ya kelele sana. Manake una mtu akumfokea pale. Ni kazi ya wanaharakati lakini bila kelele. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tunaenda vizuri, na tukienda vizuri, ni taifa changa. Taifa changa lazima liwe na marafiki. Taifa changa lazima lionekane. Nampongeza Rais juzi juzi hapa alikuwa amekwenda Umoja wa Mataifa, amezungumza kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tumeonekana kwamba na sisi tupo. Sasa kama upo ndio ukapata mtu wa kushika mkono. Maana katika mambo haya hakuna haja ya kujikweza. Misaada kama itapatikana tunashukuru, na nguvu zetu tunajitegemea.
Haya, ningesahau hili. Mwaka 2016 ulipata tuzo kutokana na kazi yako kubwa ambayo umeifanya kimataifa, tuzo ya Govan Mbeki Lifetime Achievement Award, His Royal Highness Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa Award kwa ajili ya kazi yako ambayo umeifanya kuchagiza maendeleo sehemu mbalimbali. Tuzo hizi zimeweka alama gani kwenye historia ya maisha yako kama mtu ambaye umefanya kazi katika uga wa kimataifa?
Kwa kweli hizi tuzo zilikuja kama faraja. Kwanza katika tuzo hizi kuna moja ambayo wala hukuisema ya mazingira ya Gothenburg Award for Sustainable Development nilipata 2009. Hiyo ndio inatolewa na Sweden. Ni zawadi ina hadhi kubwa sana duniani. Misri inalinganishwa na hizi Nobel hizi ambazo zinatolewa na zenyewe, lakini sasa hii ya mazingira yenyewe hutolewa na mji wa Gothenburg. Nilifanikiwa kuipata 2009 kwa kutambua kwamba nilihamasisha dunia wakajua kwamba kupanga miji ni jambo la muhimu. Kwa hiyo kwa uhamasishaji wangu wa miji nilifanikiwa kupata tuzo hiyo. Sasa nina tuzo nashukuru Mungu nimezipata pata tuzo za heshima, tuzo mbalimbali. Lakini kama unavyosema vitu vya kimataifa sasa hivi kwa sababu ya mitandao ndio vinaanza kujulikana julikana.
Ndio.
Mimi nafikiria kwamba hivi sasa kwa mfano tuzo ya Sheikh Khalifa bin Salman Al Khalifa, inatolewa na serikali ya Bahrain. Hii na yenyewe ilikuwa ni kutambua kwa kazi niliyoifanya kwa ngazi ya kimataifa. Na sasa hii ya Govan Mbeki Lifetime Achievement Award, hiyo sasa naweza kusema kwamba kama ni taji ndio taji. Manake zawadi ile inatolewa na serikali ya Afrika Kusini kwa kutambua mtu ambaye amefanya kitu kikubwa duniani. Sasa Afrika Kusini nilifanya nao kazi sana, walinisaidia nilipokuwa kwenye shirika la biashara UNCTAD. Walikuwa wananisaidia sana na Nairobi tukasaidiana sana, tukaunda baraza la mawaziri wa Afrika wanaopanga miji na wa ardhi na nini, mambo mengi niliyofanya kule, viunga vyote duni hivi, slum upgrading, miji kama Kibera, mitaa yao kama Manzese zao, yani nimefanya nao kazi. Kwa hiyo ndio nikapata hiyo award. Lakini hiyo award jina lake unaitwa Govan Mbeki. Ni kwa heshima ya Mandela na wafungwa wote aliofungwa nao. Sasa haitwi Mandela, inaitwa Govan Mbeki kwa sababu ndiye aliyekuwa mzee wa kuliko wote. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Govan Mbeki, lakini ni kwa niaba ya, kwa hiyo maanake yule mzee naye alifungwa na Mandela na wale wenzake wale wapigania uhuru.
Naam. Asante sana mama, tunashukuru na hapo tunafikia tamati. Profesa Anna Tibaijuka ama Mama Anna Tibaijuka. Sisi vijana ambao tupende kurefusha sana tunaita Mama T.
Sawa sawa. Inatosha sana.
Neno lako la mwisho ni lipi wakati tunamalizia? Neno lako la mwisho kwa ujumla.
Neno langu la mwisho ni kwanza kukupongeza wewe kwamba unazungumzia diplomasia. Ni muhimu sana kwa vijana kuangalia mambo haya ya ujirani mwema. Diplomasia kwanza inaanza nyumbani, mkae vizuri na wake zenu, msipigane, muwe na amani. Maanake hiyo diplomasia inaanzia nyumbani, majirani, kufahamiana. Lakini pia diplomasia ya kimataifa sasa, ujirani mwema. Maanake kama huna jirani hata na Mwenyezi Mungu, sasa Mwenyezi Mungu yuko mbali sana na sisi. Kama jirani amekushinda ndio utamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naona kwamba mimi neno langu la mwisho ni kuwaombeeni na kusema kwamba mnachota maarifa. Nadhani kipindi chako ni kizuri kwa sababu unaongea ongea vitu ambavyo kwa sisi wastaafu labda unafikia kwamba labda hamfuatilii. Nimeona picha unazoonyesha onyesha hapa kwenye skrini, kumbe ulikuwa una Google. Siku hizi ninyi mna uwezo kuliko sisi. Tafuteni maarifa. Na maarifa sasa hivi yako kwenye simu, tafuteni maarifa. Lakini pia kaa vizuri na majirani, kuwa wanadiplomasia.
Na mpaka kufikia hapo tunahitimisha sehemu ya kwanza ya mazungumzo kati yangu na Profesa Anna Tibaijuka. Wiki ijayo tutaendelea hapa tulipoishia. Usiache kufuatilia. Asante.